Kuwasili kwa Messi kwenye timu ya Inter Miami kumewashangaza wengi ambao licha ya kujua kwamba kulikuwa na mazungumzo baina yao, lakini walikuwa wameweka nafasi kubwa kwenye timu za Al Hilal, Saudia pamoja na Barcelona ya Hispania. Na hii ni kwa sababu mbili kuu. Mtandao anasema kwanza kwa Barcelona ni kwa sababu ndipo palipomkuza Messi, na wapo walioamini kwamba angeweza kuamua kurejea nyumbani, lakini pale vikwazo vilikuwa viwili. Ukata ulioikumba timu hiyo wakati anaondoka miaka miwili iliyopita bado kingalipo, na pili, Messi amesema kwamba katika mahojiano aliyotumia kutangaza uamuzi wake asingependa kuwa sababu ya baadhi ya wachezaji kuuzwa na wengine kupunguzwa mishahara. Hizo ndizo njia mbili ambazo Barcelona walitakiwa wapitie ili kuweza kumudu fedha za kumnunua Messi. Al Hilal tatizo alikuwa pesa. Wengi wanaamini kwamba labda angeenda huko. Kwanza ni kwa sababu hivi karibuni alifanya ziara isiyo na ruhusa huko, jambo lilisababisha hata timu yake ya PSG kumsimamisha. Hilo likazidisha tetesi kwamba sasa nyota huyo anakwenda kwenye ligi ambayo Ronaldo anacheza. Lakini pia jarida linaloshughulikia masuala ya fedha la Forbes jana liliripoti kwamba timu ya Al Hilal ilipandisha dau mpaka dola bilioni 1.6 ili kumvutia nyota huyo kujiunga nao katika hatua za mwisho za kwenda Miami. Lakini pia likasema tetesi zimewaambia kwamba mke wa Messi alikuwa sehemu kubwa ya ushawishi wa kuhamia Florida, ambapo tayari wanamiliki nyumba ya kifahari na mali kadhaa. Lakini tangazo la jana kuhusu kuhamia Inter Miami linakuja kama mshangao na msukumo mkubwa kwa timu na ligi inayosuasua kwenye ubora na umaarufu. Messi mwenye miaka 35 ni nyota wa soka ambaye takwimu zake zinajieleza. Ana zaidi ya magoli 806 kwenye michuano yote, idadi inayomfanya kuwa miongoni mwa wafungaji bora zaidi kwenye historia ya soka. Ana vikombe zaidi ya 43 kwenye ngazi za vilabu na nchi. Ni mshindi mara 7 wa mchezaji soka bora duniani, mara nyingi kuliko mchezaji yeyote yule. Na ameondoka PSG akisaidia kuweka rekodi ya kushinda ubingwa wa ligi ya Ufaransa mara nyingi zaidi, mara 11 msimu huu. Na kwa miaka 17 aliochezea timu ya taifa ya Argentina, ameyafunga mataifa 38, jumla magoli 102. Na pia huwezi kuacha hili kombe pekee ambalo hakuwahi kulinyakua lilikuwa ni kombe la dunia, na alilipata mwezi Disemba huko Qatar. Haya yote sasa yanamaanisha nini kwa soka la Marekani? Kwa sifa na ukubwa alionao na timu ambazo zilikuwa zikimwinda, ujio wa Messi kwenye ligi ya Marekani na kwa timu ya Inter Miami unaoshangaza watu kwa tofauti ama ukinzani wa takwimu za Messi na timu yenyewe. Messi anajiunga na klabu ya Internacional de Football Miami, ama kwa kifupi Inter Miami, ikiwa bado ni changa sana. Ilianzishwa Januari 29 mwaka 2018 na kuingia moja kwa moja kwenye ligi kuu ya Marekani mwaka 2020. Talieleza hili. Inaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi ukanda wa Mashariki na anajiunga nayo siku sita tu tangu imtimue kocha wake mkuu Phil Neville. Niongeze pia kwamba mpaka sasa Inter Miami inatumia uwanja wa muda wakati ikiendelea na mkakati wa makazi yake ya kudumu yatakayoitwa Miami Freedom Park. Ikiwa katika jiji lenye wapenzi wengi wa soka ambalo wengi ni wa asili ya Amerika ya Kusini, bado Inter Miami ina mashabiki wachache ukilinganisha na timu za jiji hilo zinazoshiriki michezo mingine kama timu ya Miami Heat ambayo iko kwenye fainali za NBA hivi sasa, Miami Dolphins inayoshiriki kwenye American Football, na niseme American Football na American Soccer ni michezo miwili tofauti, na pia timu ya Miami Marlins inayoshiriki mchezo wa baseball. Najua kuna anayewaza ujio wake umepokelewaje hapo nchini Marekani. Umepokelewa kwa namna tofauti, nyingi zikiwa chanya, lakini wapo ambao wamepokea ujio wake kwa wasiwasi. Taarifa rasmi kutoka MLS, Major League Soccer, wanaosimamia soka nchini Marekani, imesema wamefurahia kusikia kauli ya Messi kutaka kujiunga na ligi hii, na licha ya kwamba bado mkataba haujakamilika, lakini wako tayari kumkaribisha mmoja wa wachezaji bora zaidi kutokea kwenye ulimwengu wa soka. Nikukumbushe pia kwamba wapo nyota kadhaa waliopata kupitia kwenye ligi hii, akiwemo Pele. Yeye alicheza kwenye ligi iliyotangulia iliyokuwa ikijulikana kama North America Soccer League, Franz Beckenbauer, Thierry Henry, Zlatan Ibrahimovic na hata David Beckham. Lakini ujio wa Messi ambaye haonekani kama amekuja kustaafu na ambaye anakuja takriban nusu mwaka tu tangu aisaidie nchi yake kutoa kombe la dunia lililofuatiliwa zaidi hapa Marekani, na ambaye anakuja miaka mitatu kabla ya kombe la dunia litakalochezwa hapa nchini Marekani, kunamweka kwenye nafasi kubwa sana ya kufuatiliwa na kuongeza thamani ya ligi. Lakini pia kuna upande wa pili, wapo wanaokumbuka kwamba alipojiunga na PSG kulikuwa na matumaini makubwa sana kwa timu hiyo, hasa kwenye kuteka soka la Ulaya. Wapo walioamini kwamba muunganiko wa Messi, Mbappe na Neymar ungefanya timu hiyo kinara Ulaya. Walisema ingekuwa unstoppable. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo watu hao Wanajaribu kuweka akiba ya maneno na ama kutoweka matumaini makubwa sana kwa ujio wa mtu mmoja katika timu na ligi hii. Tuzungumzie ligi yenyewe. Major League Soccer MLS ilianzishwa rasmi mwaka 1996. Inakuwa sehemu ya mfululizo wa ligi nyingi zilizosimamia soka ya Marekani. Kabla ya MLS kulikuwa na ligi iliyofahamika kama North America Soccer League ambayo ilianza mwaka 1968 mpaka 1984. Mwaka 1993 sasa, katika jitihada za kuwa wenyeji wa kombe la dunia kwa mwaka uliofuata, Marekani na Canada zikakubaliana kuanzisha ligi hii ambayo mechi ya mwanzo ilichezwa mwaka 1996. Hii ligi wakati huo ilikuwa na timu 10 tu. Hivi sasa ligi ina jumla ya timu 29, 26 zikiwa ni za Marekani na 3 kutoka Canada. Umaarufu wake si mkubwa sana. Ina wastani wa uhudhuriaji 20,000 kwa mechi, idadi inayofanya kuwa nafasi ya 4 kwa mahudhurio katika michezo inayochezwa hapa nchini Marekani. Msimu wake huanza mwishoni mwa mwezi Februari ama mwanzo mwa mwezi Machi na huendelea kwa mechi 34 mpaka katikati ya Oktoba. Baada ya hapo, timu 18 kati ya zile 29 huingia hatua ya mtoano inayofahamika kama MLS Cup Playoff ambayo humalizika mwezi Novemba kwa kumpata bingwa wa ligi. Sasa, uendeshaji wa ligi hii ni tofauti kidogo na nyingi tunazozifahamu. Utakumbuka nilisema kwamba timu ya Inter Miami ilianza mwaka 2020 moja kwa moja kwenye ligi kuu. Ni kwa kuwa ligi ya Marekani inamiliki timu zote, lakini timu husika huendeshwa na wawekezaji binafsi. Ligi ni ya wanachama kama ilivyo kwenye michezo mingi kwenye nchi za Marekani na Canada, na ndio maana ligi hii haina kushuka wala kupanda daraja. Upande wa mapato ya wachezaji, chama cha wachezaji wa ligi ya MLS mwezi Machi kilitoa orodha ya malipo ya kila mchezaji kwa msimu huu. Na kwenye wachezaji 25 wa juu ni mchezaji mmoja tu wa asili ya wenyeji wa ligi, kwa maana anayetokea Marekani na Canada, ambaye anaonekana, naye ni Jozy Altidore ambaye yupo nafasi ya 18 akilipwa dola milioni 2.9 kwa mwaka. Mchezaji anayeongoza kwa malipo ni Xherdan Shaqiri, Mswisi huyu anachezea timu ya Chicago Fire, analipwa dola milioni 8.2. Lakini niweke wazi kwamba vipengele vya ndani ya mikataba hii vinaweza kuwafanya hawa wachezaji wakalipwa zaidi ya pesa ambayo tunaiona katika mkataba. Mfano mzuri ni kwa mkataba wa David Beckham ambao ulionyesha kwamba alistahili kulipwa dola milioni 6.5 kwa mwaka. Lakini kwa miaka mitano aliyokuwa hapa, Beckham alilipwa jumla ya dola milioni 500 zaidi, na unatajwa kuwa moja ya mikataba ya faida zaidi kupata kutokea katika historia ya michezo, sio soka tu, ya michezo. Swali linabaki pale pale, ama maswali ni kwamba ni kiasi gani Messi atalipwa na kwa miaka mingapi atakuwa Inter Miami? Atafanya kama alivyofanya Beckham kujaribu kuwekeza kwenye soka la Marekani? Ataisaidia timu hiyo kuweza kutoa kombe? Ataongeza wahudhuriaji wa soka viwanjani na wafuatiliaji kideoni? Tupe muda, muda utakuja kutujibia haya. Na Amplify kutoka Washington DC, mimi ni Mubelwa Bandio.